Hata ufanye nini, mpaka wakati utaitii sauti ya nani? Ya Mungu. Na kutii sauti ya Mungu ni wewe kuangalia matendo peke yake. Kama vitu unafanya zinapelekana na Mungu, kama mahubiri wanayohubiri yanakaa ndani yako. Vile nimesema, ukienda mtoni lazima utoke na kile kilikupeleka mto. Yes. Ukija kanisani toka na kitu kwa nyumba ya nani? Ya Mungu. Lakini unajua nimesema tena, kuna watu wanasikia na nini? Na macho. Masikio hayafanyi kitu. Kwa hivyo wakitoka hapa mioyo yao inakuwaga tupu. Na unajua nikiuliza ni wangapi hapa wanasikiaga na macho? Hakuna mtu atainua. Na nikiuliza ni wangapi hapa wanasikiaga na masikio, sisi wote tutainua. Sasa ni nani ambaye anasikia na macho na ako hapa? Kusikia na macho inamaanisha haushikanishangi kitu kwa mahubiri. Wacha niache kutumia mfano. Sawa sawa. Ni kwamba wakati tunapohubiri hapa, Mungu anakuangalia wakati unatoka hapo ukirudi nyumbani, ndani ya roho yako kuna kuwaga hakuna kitu. Wewe ndio wanasema unasikia na macho. Na wale ambao husikia na masikio huwa wanaelewa chenye kimehubiriwa. Wakirudi nyumbani wanaanza kutafakari chenye walihubiriwa kanisani. Wanaanza kuangalia hayo maandiko, nitafanya nini ili niyatekeleze. Tupatana. Lakini wala alisikia na macho ni ukitoka tu hapa nje unaanza kufikiria shughuli za maisha yako. Wewe unasikianga na nini? Na macho. Hata ufiki nyumbani, mradi tu ukivuka hiyo mlango unaanza kufikiria maisha yako, vitu hujafanya na vitu unataka kufanya the next day. Tupatana. Neno la Mungu wewe ulikuwa unasikia na nini? Na macho. Lakini yule alikuwa anasikia na masikio kutoka nje na kuanza kukumbuka, okay, walisema hivyo. Anaenda hivyo akitafakari njiani. Akiangalia sema, waliongea kuhusu dhambi na ninafaa kujilinda kutokana na nini? Na dhambi. O, walihubiri kuhusu ubaya. Inafaa nione vile nitafanya niache kuwa na nini? Na ubaya. Walihubiri kuhusu kuwa na upendo. Nafaa nione vile nitafanya nianze kuwa na upendo. Wewe umesikia na nini? Na masikio. Mpanzi alitoka kupanda mbegu, nyingine zilianguka kando ya njia, zingine zikaanguka juu ya miba, zingine zikaanguka juu ya mwamba. Tunapatana. Na zingine zikaanguka juu ya udongo mzuri. Tunapatana. Yesu alisema ni kuhusu vile watu wanasikia neno. Yule anasikia na macho na yule anatoka hapo nje. Sasa tunaweza sema ni yule ambaye alianguka juu ya miba, kwa sababu neno halikukaa ndani ya moyo wake, hata hawezi kumbuka kitu. Shughuli na masumbufu ya maisha haya ulizonga ilile neno likawa halizai. Tunapatana. Yaani ukitoka tu hapo nje unaanza kufikiria maisha yako. Hata mtu akikosea tu akuulize walisoma kitabu gani, unasema wachana na mimi. Ulienda mtoni na mtungi, lakini haukurudi na nini? Na maji. Na ukitoka kwa nyumba hakukuwa na maji. Tunapatana. Ndio wewe ambaye unakuja kanisani umefungua macho wide na umeziba masikio. Hutaki kusikia neno la Mungu, utafakari juu yake. Unaonaga ni kama wewe ndio wanakosoa. Na kama unaona ni wewe wanakosoa, ukweli ni wewe. Yes, rudi nyumbani na ufanye nini? Urekebishe. Ukiona mhubiri alikuwa anahubiria wewe, sawa sawa, mchukulia hatua. Amuka chini ndio mzabe kofi. Sawa sawa, urudi.
Ukae chini, mwambie mhubiri, utaacha ujinga na utakuwa unanihubiri mimi, na urudi ukae chini. Tupatana na mhubiri abadilishe message, ahubiri ile wewe unataka kusikia. Unaonaje? Tunapatana 66. Oh, 66 verses 3 and 4 peke yake. Nitatafuta mtu anisomee. Uno Rwanda na Melanie.
Isaiah 66 verse 3 and 4 inasema, yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuuaye mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwana-kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikiye sanamu. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe, na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao, kwa sababu nilipoita hawakuitika, na niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu na kuyachagua nisiyoyafurahia.
Sasa kwa Mkristo unafaa unatafakari kwa hayo maneno. Je, ni mimi nimeyachagua mambo ambayo Mungu hafurahii? Kwa wale ambao Yesu akija leo hawangetaka kubaki. Unajua hata nikitaka hakuna mtu nitaenda na yeye mbinguni, nitaenda peke yangu. Hata wewe ukitaka hakuna mtu utaenda na yeye mbinguni. Na maanisha matendo yako ndio ataamua mahali utaenda. Kwa hivyo kwa wale ambao wanasikia na masikio wanafaa waseme, oh, ni mimi nimechagua mambo ambayo Mungu hafurahii. Mimi ndio nafanya vitu ambazo Mungu hataki. Unaanza kujitafuta. Lakini kwa wale wenye kupuuza wanasema shauri yake. Afanye chenye anataka. Ndio nasikia nasema mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao. Si bure, anasema kwa sababu nilipoita hawakuitika, na niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu na kuyachagua nisiyo yafurahia. Sasa wewe ndio unafaa kaa chini ujiulize, kuja kwangu kanisani nimechagua kufanya nini? Nimechagua nitafanya vitu ambazo Mungu hafurahii. Na mbona niko kwa nyumba yake? Ninafanya nini kwa nyumba ya Mungu kama siko hapa kufanya vitu Mungu anataka? Tupatane. Maana wapendwa, ni ukweli mwenye anahubiria anaongea mbele yenu ni Robert. Lakini hizo vitu mnaambiwa mfanye ni za kumfurahisha Robert. Wewe ukiangalia, tunapatana. Si kuna Mungu wako ambaye vile anasema hamkumsikiliza. Wewe unaweza sema, unaweza mwambia Mungu, mimi tangu nianze kuja kwa hii kanisa hujawahi nihubiria. Ndio sababu ninafanya vitu ninafanya. Sinaweza mwambia hivyo na ukuwe na haki. Ama na kama ameshawahi kuhubiria, ashawahi kuambia akitumia mwili wa nani? Wa Robert. Wewe ukatoka na ukaenda ukafanya hizo vitu neno la Mungu linakataza.
Sasa ni yeye hakusikiza. Maana mimi sifuatangi mtu nimkwambie, we umesikiza mahubiri yangu, kwa sababu hayakui. Kuna mtu nakutaka kwake kama ni yangu, si ningekuwa nawafuata, lakini kwa sababu si yangu, mimi nikishahubiri, kuna yule mwenye anaoni hilo neno anakufuatanga. Ndio anasema hawakusikiliza. Maana alipofika nyumbani alifuata wewe mpaka nyumbani, anapata vitu unafanya, vitu unawaza na vitu uliambiwa kanisani uache, hujaacha, unamuonyesha kwamba haukumsikiliza. Sawa sawa. Hicho tusilale, tusichoke sana bwana. Changamuka kama wengine, si ndio? Sawa sawa. Umesikia bibi yangu anasema ananisikilizaga. Akanicheka sana. Mwambie nakuja moyo. So lazima tuwe attentive kwa neno la nani? La Mungu. Na tulisema wacha nikusaidie leo. Kama unajisikia unataka kulala wakati wanahubiri, unaweza sema Lord Jesus, take more of me and give me more of you. Sawa sawa. Badala ya kumpa ibilisi nafasi, ulalishe kichwa uwe ukose kusikia maneno ya nani? Ya Mungu. Huyo ni ibilisi, unapea nini? Tunapatana. Na ni adui yako. Hakuna kitu mzuri anakutakia. Yeye yuko hapo kuharibu maisha yako. Yesu yuko hapo kusaidia maisha yako. Na Yesu anataka umsikize. Tunapatana. Sasa kama utamsikiza wakati anaongea unalala, utarudi nyumbani uende utekeleze nini? Tunapatana. Ndio nimesema kwenda mtoni na urudi na mtungi bure. Sijui kama utalaumu mto. Maji yalikuwa yanapita spidi, sikuchota maji. Kwenda mtoni itabidi utumie mikakati uhakikishe mtungi wako unatoka na maji. Kuja kanisani, hakikisha roho yako inatoka na neno la nani? La Mungu. Tutapatana. Kama uko na hakika kwamba ni kwa Mungu tunaweza pata msaada. Sawa sawa. Ni lazima usikize maneno yake. Tunaelewana? Ama? Ndio nasikia anasema tukikataa kusikiza maneno yake, yeye naye atachagua mapigo yetu. Ina maana kwamba hata tusikize na tuchukue hatua. Na kuchukua hatua ni wewe kuacha vitu neno la Mungu linasema ni mbaya. Tunaelewana? Kwa hivyo lazima tusikize. Anasema ametuma watumishi wake wote kwako. Sasa wote. Lakini kinachomsikitisha ni kwamba ni kama mjisikia. Sasa anashindwa juu ameisha atafanya nini? Wewe mwenye unaambiwa, wewe ndio unapuuza. Tunaelewana? Ina maana kwamba baada ya hili neno mpendwa, lazima wewe uchukue nini? Hatua. Tunapatana? Hauko hapa kwa mwaliko wa mtu yeyote. Hauko hapa kwa mwaliko wangu mimi. Sijamwalika mtu yeyote. Sawa sawa. Uko hapa kwa mwaliko wa Yesu, usikie maneno ya nani? Ya Yesu. Na kama Yesu ni adui yako, Ibilisi rafiki yako. Na uko hapa kufanya nini? Kumwakilisha. Na kama ni Yesu ndiye rafiki yako, fuata maneno ya nani? Ya Yesu. Itii sauti ya nani? Ya Yesu. Na ufanye kile Yesu anasema ufanye, uache kile ambacho Yesu anasema uache.
Tusomee 8:13 ya Proverb. Hizo vitu zinatajwa hapo, jivunie moja. Jivunie.
Mithali 8 mstari wa 13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia navichukia.
Yaani sijui kama Kumcha Bwana, kama unataka kumcha Bwana, Biblia inasema ni kuchukia uovu. Uovu ni vitu ambazo Mungu amekataza, alafu wewe ufanye, zinahesabiwa kama uovu. Sawa sawa. Na huo uovu ni kiburi. Kiburi ni kukataa kuambiwa, haukubali kukosolewa. Tupatana. Sasa kwa ufupi ni kwamba huwezi mcha Mungu na una kiburi. Huwezi mcha Mungu na una majivuno. Huyu naye ataniambia nini? Ako na nini? Tupatana. Huwezi dai unamcha nani? Yes. Tunaelewana? Maana kumcha Mungu ni uamuzi wa mtu, na kama ni uamuzi wa mtu ni lazima achukie uovu, ya kwamba kitu baya nayo mimi sitafanya, kiburi nayo sitakuwa nayo, nitafanya vile nimeambiwa nifanye. Kiburi, huyu naye ananiambia nini? Ako na nini? Huwezi kuona mcha Mungu. Wacha nikwambie ukweli, maana hicho kiburi ndio kilifanya shetani akatupwa jehanamu, mahali yuko leo ni kiburi. Kwa hivyo kama ndani ya moyo wako unasikia unataka kumcha Mungu, chukia uovu na njia mbovu, uachane na kiburi, uachane na majivuno na ukubali kunyenyekea. Alafu usikuwe na kinywa cha ukaidi, yaani hauambiliki. Sawa sawa. Tofauti ya kutokuambilika ni kukubali uambiwe. Sawa sawa. Kama unataka kumcha nani? Mungu, sio Robert. Tunaelewana? Kama kuja kwako hapa unataka kumcha Mungu, achana na kiburi na majivuno na njia mbovu. Ukiacha hiyo, ukubali kuambiwa, ukubali kukosolewa, unafuata njia za nani? Ya Mungu. Na wewe ndio unamcha nani? Mungu, sio kutoa sadaka, sio kwenda kanisani. Ni kwenda kanisani na kutii neno la nani? La Mungu. Biblia imesema kama unataka kumcha Bwana utachukia uovu, kiburi uachane nayo na majivuno, kwa sababu tangu ujivune uko na kitu. Tunapatana? Tangu ujivune huwezi ambiwa kitu. Angalia nyuma, kama kuna kitu uko nayo. Hiyo kiburi yako, kama kuna kitu imekusaidia. Do you have anything to boast for? Wewe ukiangalia muda wote ambao ulikuwa na nini? Na kiburi, haukuwa unaambilika. Faida gani uko nayo hivi tunazungumza saa hii? Unaweza sema kiburi na majivuno yangu nilinunua shamba pale. Kiburi na majivuno yangu niko na ng'ombe mbili. Sawa sawa. Njia mbovu achana nazo. Zinamchukiza nani? Mungu. Wewe ndio utaamua utamcha Mungu au hapana. Sawa sawa. Na kama utamcha Mungu, weka kiburi chini, majivuno chini, njia mbovu chini. Sawa sawa.
Jua nasema nimalizie na hii kitabu. Master. Sema nikusomee kama utaelewa. Joshua 24:14, 24:14 na 15. Joshua 24:14 and 15.
Kitabu cha Joshua 24 mlango wa 14. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia
Kama ya kiburi, majivuno and whatever. Endelea.
ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
Kweli? Kama.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
Yeah.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Wewe ndio unaweza chagua utatumikia nani. Tunapatana. Uamuzi, si unaona ni polite. Ulazimishwi ni mambo ya nani? Ya Mungu. Na kuja kwako kanisani hakuna mtu unafanyia favor. Tunapatana. Kwa kwako hapa sahi hakuna mtu unafanyia favor. Kwa sababu kuja kwako hakuna mtu ana depend on your coming into the church. Kwa sababu umekuja ndio fulani maisha yake itakuwa mazuri. Ndio unaambiwa umche Bwana ukamtumikie kwa unyofu wa moyo. Tunapatana. Sawa sawa. Kama ni yeye umekuja kusikia maneno yake, anasema ni wewe uchague. Miungu ni mingi. Sawa sawa. Aidha utumikie kiburi ambacho mababa zako walitumikia. Si unajua walikuwa wenye viburi, hawakuwa wanaambilika. Ama ni miungu ya wale watu tunakaa ndani, wale wanatuambia maneno kila wakati, si lazima uende kanisani, si lazima usikie maneno ya nani? Ya Mungu. Tumezungukwa na miungu mingi. Tunapatana. Lakini fact inabaki ya kwamba mimi Robert niliamua ya kwamba nitamtumikia Bwana Mungu wangu. Sijui wewe. Tunapatana. Unaambiwa uchague. Kama ni Mungu, mtumikie, umche yeye. Ogopa Mungu. Na ujiambie kuanzia leo, mahali nimefika na Mungu wangu, inafaa nifanye nini? Nimuogope. Kama ni kiburi, wacha iende. Kama ni majivuno, wacha iende. Kwa sababu muda wote nimekuwa na majivuno, tutapatana. Hauna kitu. Sikubali kuanguka miguuni pa nani? Pa Yesu. Tuko pamoja? Sawa sawa. Haya, songeze hizo viti, ondoa hizo viti na kila mtu apige magoti mahali atapiga, afikirie chenye ataambia Mungu wake jioni ya leo. Hapo tu mahali ulikuwa hapo hapo.